Yesu ukatawale mfalme, ukaondoe kila roho inayowatesa, hata ikiwa iliwekewa agano, amrisha na itoke na Yesu. Inaamrisha kila roho ya agano, naamrisha ndoto mbaya na mizimu, naamrisha majini frimaso, naamrisha kila magonjwa kila aina, aenda kuzimu kwa jina la Yesu. Naamrisha kila mapepo anakaa kwa mito, naamrisha kila machifu anakaa kwa mito, naamrisha kila kule kwa ziwa Bwana iende kuzimu ichomeke. Naamrisha kila magonjwa, naamrisha kila majini, naamrisha jini shamsa bija maleta makata, nakuamrisha ondoka ndani yao, ondoka chini ya watu hawa, ondoka kwa mishipa mifupa, ondoka kifua na kwa akili zao, ondoka depression, ondoka mizimu uchawi, ondoka madhabahu ya mganga, ondoka na viura vyao, ondoka kila jini, ondoka kila nyoka, ondoka kila mizimu, ondoka mtu uliyekufa, ondoka chini ya bahari, ondoka chini ya ziwa, ondoka chini ya kiume, ondoka chini ya kike, ondoka chini ya kiburi, ondoka roho maskini, ondoka madhabahu ya babu, ondoka madawa uchawi, ondoka kila ashera, waka moto kila mapepo, waka moto kila majini, waka moto kila mizimu, nani kwa jina la Yesu, pasua kila maagano, pasua kila uchawi, pasua kila miungu Yesu, vunja kila vinyago Yesu, vunja kila madhabahu Yesu, vunja kila madhabahu ya giza, haribu kila connection ya majini, connection ya majini, waka moto, toeka chini ya maisha ya watoto, roho ya mateso umefika mwisho, achilia kila mmoja mmoja, achilia mali hapa, hapa ni moto, chomeka uende, kila mapepo kusanyika, muende kuzimu, kila maagano ya wachawi, maagano waliozaliwa nayo kuanzia utotoni wakiwa tumboni, hata kabla mimba yao haijatungwa, nakemea kila roho iliyohusika, toeka roho ya falme wa giza, toeka na pasua vioo, pasuka vioo za waganga wachawi, pasuka kila vioo Freemasonry, pasuka kila zile zao, pasuka achilia maisha yao, kila connection ya majini, vunjika achilia maisha yao, vunjika achilia maisha yao, vunjika achilia maisha yao, vunjika uchawi na uganga, vunjika kila miungu, vunjika kila madhabahu, waka moto na uende, roho za failure, roho za utasa, toeka na uende kuzimu, waka moto na uende, kila uchawi, kila uganga, kila mizimu, kila damu, watu ambao kufanikiwa, watu ambao walianguka, out achilia maisha yao, out roho ya kifafa, out wazimu, out kila maagano, out umasikini, out ndoto mbaya, out ania, out pressure, out ulcers, out asthma, out kila magonjwa na ipigwe kwa nguvu za Yesu. Kila maagano, kila uchawi, kila mizimu, connection yote ya madhabahu ya kwenu ninaivunja leo katika mlima huu katika jina la Yesu. Connection, hautaishi vile babu waliishi, hautaishi vile wajomba waliishi. Ninavunja kano, ninavunja kila connection ya giza, roho ya mateso, achilia hawa kwa hii madhabahu na kuamrisha mamlaka yako. Hakuna mtu Bwana Yesu ambaye umba ijiwe Bwana, wewe ndio muumba ijiwe Bwana. Vile Yesu uliumba ili jiwe Bwana, amrisha kila mapepo yatoke, amrisha kila majini yatoke, mkuu au achilia maisha yao, au achilia maisha yao, out kila roho itapikwe, out kila mizimu itapikwe, out kila connection yote, out kila miungu yote, out kila roho ya hasira, out kila roho ya mauti, out kuanzia kwa watoto, out kuanzia kwa ndoa, out kwa mke wako, out, out ndoto mbaya, out kila roho ya jeneza, na ipigwe ndoto za jeneza, na ipigwe ndoto za ulevi, na kila maagano, na ipigwe roho ya kurudisha nyuma, na ipigwe na kwa nguvu za Yesu. Waka moto mapepo, waka moto majini, waka moto Yesu nyuma yako, roho ya mateso, roho ya maagano, maagano ya dawa, maagano ya dawa za kienyeji, maagano kwa waganga, kwa madhabahu nyeusi, kwa madhabahu nyekundu. Leo Yesu unavunja, leo Yesu unavunja. Vunja, achilia watoto wako Baba, hawatarudi jinsi walivyokuja. Pasua kila maagano, pasuka kila uchawi, pasuka kila uganga, kila madhabahu, kila uchawi, kila connection, waka moto. Achilia huyu mama haraka, achilia huyu mzee haraka, achilia kijana haraka, kila roho iliyoko mwake na kuamrisha isi nyumba yako, toka ini hekalu ya Yesu, toka ndani mwake, kosa amani utoke na kufuruga chini, na kufuruga chini, na kufuruga magonjwa, magonjwa ya kila aina, magonjwa ya mauti, magonjwa ya presha, magonjwa ya ulcers, magonjwa ya ania, magonjwa ya uvimbe, magonjwa ya utasa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kuishiwa damu, magonjwa ya ania, Magonjwa ya depression, rusha, achilia maisha yao. Ouch, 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 ouch! Kila roho ipigwe ndani ya mishipa na ndani ya mifupa na ing'olewe iende kuzimu. Achilia watu hawa, achilia maisha yao, achilia ndoa yao, achilia kazi yao, achilia ndoto zao, achilia biashara yao, achilia huduma yao, achilia waimbaji, achilia waimbaji. Wewe nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, nyoka ya bahari, nyoka ya bahari, toeka ndani yao, toeka chevi power, toeka chevi power, toeka chevi power, toeka nyoka ya bahari, toeka Lucifer, toeka nyoka ya bahari, toeka malkia ya bahari, toeka malkia ya Kush, toeka falme ya giza, toeka majini, toeka ya mto, toeka ya bahari, toeka kuzimu, toeka makaburi, toeka nguvu za giza, toeka uganga, toeka uchawi wa anga, toeka kuzimu. Anga ya kwanza iachie maisha yako, ipigwe mpaka igambush. Yesu, pita kama radi ya moto Bwana, kila roho ambayo hujawaiweka Bwana Yesu, nimesimama katika mlima huu Bwana wa majeshi, leo inafika mwisho. Mwagiza Bwana na ifike mwisho Bwana, ulimwengu naitambua unaweza. Waimbaji wakapenye, wafanye biashara wakapenye, huduma na ikapenye Bwana Yesu, hata serikali yetu Bwana, waliosimama na wanayetaka kusimama na bomoa kila madhabahu ya giza, wale waganga wanaenda kuishi kwa makaburi, wale watu ambao kwa kaburi siku tatu wanajibadilisha kuchukua nguvu, ninamaliza nguvu zao, namaliza nguvu zao. Wanayetoa kafara kwa majini, wanayetoa kafara kwa nyoka, wanayetoa kafara kwa Mungu Baal, wanayetoa kafara kwa Mungu Jezebel, wanayetoa kafara kwa ule jini, ule jini, ule jini, na kupiga na nguvu za Yesu. Toeka Maimuna, achilia kila mmoja, kila magana vunja na kuharibu kila kitu Bwana Yesu. Takasa wanayesimama wakasimame Bwana, wanayejipanga na walioko Bwana. Serikali yetu Bwana itasema Bwana Yesu, nakemea kila frimaso kuharibu kila mipango, nakemea Illuminati kuua, nakemea frimaso kuua, nakemea kila magano, magano ya mizimu, wanayetoa sacrifice kwa majini Bwana na kwa mizimu waliokufa wapigwe mpaka kabrini, ipigwe hiyo roho na falme na kafara zao kwa nguvu zako Bwana Yesu. Kata kila minyororo Bwana, kata kila minyororo Yesu, kata kila minyororo Bwana Yesu, kata kila minyororo Bwana Yesu, kata kila minyororo Bwana Yesu, kata kila minyororo Bwana, minyororo ya utumwa katika jina la Yesu, kila minyororo ya utasa, yoyote ambayo ni tasa, hiyo roho inang'oka leo. Yoyote ambayo ana depression, hiyo roho inang'oka na Yesu. Jiandae, hiyo roho si yako inang'oka. Yoyote ambaye kuna roho ya kifafa, iwe depression, iwe cancer, iwe hernia, inang'olewa leo by force. Hiyo si yako. Kila magonjwa ya asthma, kila magonjwa na kila laana na kila mizimu na kila divorce, kwa jina Yesu nazivunja leo kwa nguvu za Yesu. Kusanya kila roho, kusanya kila magonjwa, kusanya kila maagano, kusanya kila falme. Waka moto sasa, waka moto sasa, waka moto kila jini uliofanya makao ndani ya watu. Mwisho wako umefika, ufalme wa giza, mwisho wako umefika. Ng'oka umasikini, ng'oka magonjwa, ng'oka mizimu, ng'oka kila attack, ng'oka kila magonjwa, ng'oka kwa mishipa, ng'oka kwa tumbo, ng'oka kwa kichwa, ng'oka kifua, ng'oka haraka, ng'oka kwa Yesu, hata sikozele, ng'oka na Yesu haraka, ng'oka na uende, ng'oka na uende. Watu ambao kuoa uende, watu ambao kuoleka, ng'oka na uende, ng'oka babu au kuwa na ndoa, ng'oka shangazi au kuwa na ndoa, ng'oka nyanya, ng'oka bibi haraka au kuwa na ndoa, enda kuzimu, enda kuzimu, enda kuzimu, ng'oka magonjwa, enda kuzimu, ng'oka laana, enda kuzimu, ng'oka ya mauti, enda kuzimu kwa jina la Yesu. Waka moto, waka moto, waka moto! Leo hapa ni moto unachomekea hapa, kila madhabahu ya kila aina inapigwa radi ya moto, piga na kupasua, ua miungu zake, ua dagoni zake. Yesu wa kila magano, Yesu wa kila mchawi, Yesu wa kila mganga, Yesu wa kila mizimu, Yesu wa kila dagoni, Yesu wa kila magonjwa, Yesu wa falme za giza, Yesu wa kila magonjwa, magonjwa ya miguu, magonjwa ya jino, magonjwa ya macho, magonjwa ya kila aina, Magonjwa kuishiwa damu, magonjwa kuishi kwa dosi. Ouch! Yesu, na iende kwa wachai na waganga. Bwana wa majeshi, kwa hili jiwe ambalo watu wako wamelala Bwana. Bwana Yesu, hakuna mwanadamu aliumba jiwe, na hili jiwe ni jiwe la agano. Hili jiwe ni jiwe la agano. Hakuna magonjwa tena, hakuna mateso tena Bwana. Wanapotoka mahali hapa hawatarudi jinsi walikuwa Bwana. Bwana nakushukuru mfalme, maana Bwana unazidi kuwahudumia, unazidi kuweka huru Bwana kwa wanayeamini wasiamini. Maana Yesu mahali hapa Bwana si mahali pa kawaida tena. Bwana Yesu nakuinua, nikiachilia roho yako, nikimtuma roho yako kila mmoja moja, nikimtuma roho kila mmoja moja, nikimtuma roho kila mmoja moja, nikituma roho kila mmoja moja, kila mmoja afunguliwe kuanzia mahali amezaliwa. Yesu, vifungo vikatike kuanzia masaa haya, kila kifungo za katika sa operation, katika kila kifungo ya kila aina. Bwana Yesu, msako Roho Mtakatifu Bwana Yesu, kila mmoja aweke huru Bwana Yesu, weka kila mmoja huru Bwana, samea na kuweka huru Bwana Yesu, samea na kufungua Bwana Yesu, samea na kuachilia huru Bwana Yesu, samea na kufungua maisha yao Bwana, samea na kuweka huru Bwana, samea Yesu na kuwaponya, samea Bwana na kuwapa biashara, samea na kuwapa kazi Bwana, samea na kuondoa roho ya jiwe ndani yao, samea na kuondoa Baba mizimu kwao, samea na kuweka huru Bwana Yesu, wasamee Bwana wa majeshi, wasamee kwa nguvu zako Yesu, wasamee kwa uwezo wako Bwana, wasamee kwa damu ya jina lako Bwana, wasamee kwa uwezo wako Bwana Yesu, mtenda miujiza, Yesu mtenda ishara, achilia anointing Bwana ambaye si ya kawaida ndani yao, achilia anointing Bwana ambaye si ya kawaida Bwana Yesu, achilia anointing Bwana ambaye si ya kawaida Bwana ndani yao Bwana Yesu, achilia kuanzia leo, achilia kuanzia masaa haya, achilia mfalme wa amani, achilia Mungu mwenye nguvu, achilia Bwana nchi wakubali, achilia uhai ndani mwao Bwana. Nimeweka uhai na uponyaji kwa mfalme, nimewaombea kwa jina lako Bwana. Baba, unapoteremka huu mteremko tena Baba, mizigo ameacha mahali hapa Yesu, ameacha mahali hapa mizigo Yesu, ameacha mahali hapa mizigo. Na kushukuru mfalme mwenye mamlaka, na kushukuru Mungu mwenye nguvu, na kushukuru Mungu mwenye uwezo, na kushukuru Mungu wa uponyaji, na kushukuru Mungu wa amani, na kushukuru Mungu wa madhabahu, na kushukuru Mungu uliyeumba hizi jiwe Bwana, maana kuna mwanadamu ameumba hizi jiwe. Vile umeumba hizi jiwe Baba yangu, yale ambayo alikuwa amewashinda Bwana yameisha. Yesu yameisha, yameisha mfalme. Asante kwa matendo makuu ambayo umetenda. Kwa Yesu nashukuru na kuamini. Amen. Asante. Wacha tusome andiko moja tushuke. Nafikiria my brother John, kesho tunapanda hii mlima, na ningependa kusema hatuwezi toka Nairobi tukuje hapa. Nasikia Mungu ananiambia ya kwamba kesho after ibada tutakuja hapa tukimalizia hapa tukienda. Na naomba kesho hata kama unameza dawa au utakuwa fasting tu, maana chagua moja, maana maandiko yanasema Yesu anasema mimi ndiye uzima wa ukweli. Nafikiria huyu mtu ambaye ananichukua video huyu ambaye ni John, nilikutana na yeye, nafikiria ilibidi nibadilishe sura, na alikuwa anaishi kwa dawa, lakini hata vile Mungu alimponya hata mwenyewe hajui. Mahali hapa tumeleta wendawazimu wameponea mahali hapa, wenye vifafa, wenye sickle cell, hata wameponea hapa sana. Watu wengi hapa wameponea hapa mahali, na hapa mahali si pa mchezo. So ningeomba sasa ukuwe serious. Kama kweli umechoka na hilo jambo ambalo linakukula, kesho hakuna kukunywa chai. Hizo dawa weka pale. Kama Mungu wako aishi, basi utakufa. Na kama Mungu wako anaishi, hakuna chochote ambacho kitafanyika. Tunapokuja katika mlima kesho, tukimaliza ibada tunapanda hapa. Tukikuja hapa tunakuja hapa 1 hour. Tukitoka hapa tukishuka, so tukiachana, uende na ushuhuda wako. Maana huwezi choma fare kutoka Nairobi ukuje hapa na ukuje utoke hapa bure. Sasa hapa ni mahali ambapo Mungu amepachagua. Hebu angalia kazi ya Mungu ambaye aliunda. Wewe ukiambia unaweza unda hii mawe, kuna mtu anaweza unda hii mawe? Kama Mungu ameunda hii mawe, hiyo ugonjwa kwa ndani yako haiwezi toka. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu angalia hii mawe mahali imewekelewa pale. Kweli tumeshuka. Angalia ile nyingine iko pale juu. Sasa roho yako ni nini? Eh? Chukua roho yako my brother ufananishe na hii mawe. Gani kubwa? Hii mawe, si ndio? Kumaanisha anaweza, si ni ukweli? Kwa sababu ya muda na mnaenda mbali, naomba kesho tutoke nyumbani mapema, Tuhudhurie baada ya saa 7 sharp tunakuja mahali hapa. Saa 9 sharp tutakuwa tumeshamaliza kila kitu. So tunaruhusu wale ambao wanataka kwenda shughuli zao wataenda shughuli zao, lakini ingefaa tufike hapa mahali ilikuwa jana, tulale hapa kwa mlima. Hiyo sababu siwezi weka hapa juu mjazoea baridi. Sio tunalala, kuna pango iko hapo nyuma. Huwa tunalala pale nyuma. Tunakesha, tunaomba hapa nyuma. Na ukiamua useme nimechoka na hii maisha, unapona na unakuwa sawa. Na Mungu ameshawaponya. Na hapa walikuwa tumetoa Nairobi, wamekuja hapa mahali, wamerudi wakiwa na mashule, wamejenga mashule kutoka hapa. Kuna wengine hata saizi nafikiria unajua ule chama alikuwa ule wa kitambo ule Nairobi. Ako wapi? Ako Mombasa, alipewa sasa anapata mshahara mzuri. Kile Nili unawajua. Walala kwa hapa hivi. Wako na mashule ngapi saizi? 3. Na Mungu amewatendea miujiza hapa katika, na si hao peke yao. Kuna hata wengine wako ng'ambo. Hapa nikiongea kwa mlima. Kuna hata walimu ambao, so siwezi shuhudia, ni watu wengi sana. So kesho tunamalizia kwa huu mlima na tunamalizia bado kwa huu mlima kesho. Sasa kesho usione chochote, na ukikufa ukizai mimi nakuweka kwa mgongo nikufikisha hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tuone kesho kati ya hiyo pepo na Mungu nani mwenye mamlaka. Sieri nikufe nikimwabudu Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. So kesho peke yake tu tutakuja mahali hapa. Naomba kusoma andiko moja, Wafalme wa pili mstari wa 5. Kulikuwa, naomba tu kuieleza kwa haraka haraka. Kulikuwa na mtu mmoja aliitwa Naaman. Naaman na Gehazi na Elisha. Naaman aligonjeka ukoma na alikuwa ni mkubwa wa ama deputy president. Na hiyo ugonjwa ikamhangaisha sana. Lakini aliyemuokoa Naaman ni maid wake. Akaambia mke wa Naaman, laiti bwana wangu angejua kuna mtumishi wa Mungu katika nchi ya Israeli, angepona hiyo ugonjwa. Naaman akaondoka akaenda kwa mfalme wa huko Israeli, akaambia mfalme, akachukua talanta yake, sadaka, dhabihu, akapeleka kwa mfalme. Mfalme akararua mavazi akasema, mimi kwani mimi ni Mungu mpaka nikuponye? Elisha akaandika barua, akamwambia mwambie huyo Naaman akuje kwangu. Alipofika kwa Elisha, akataimu Elisha kwa nyumba, akachukua sadaka namba 10, akachukua sadaka namba 6, akachukua na nguo ambayo ilikuwa ni 7, akampatia Elisha. Elisha akamwambia, no, usinipe hiyo sadaka. Maana angechukua hiyo sadaka, ile ukoma wa Naaman ungemuingia Elisha. Maana Elisha hakuwa kwa madhabahu yake. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana hata kama Nairobi mimi, hata kama ungenipea ile singechukua, kwa sababu nataka hiyo ukoma ibaki hapa. Nataka hiyo ukoma ya magonjwa ifanye nini? Ibaki hapa. Kwa ile tunapomaliza kwa madhabahu, tunapotoa dhabihu tunakuja hapa, tunafanya agano na Mungu, basi unaenda. Wakati Gehazi akatamani, akaenda akamwambia Naaman, nipe hiyo sadaka nina nayo. Akapewa. Ile ugonjwa ilikuwa ikaanguka chini ya Naaman, ile ugonjwa ilikuwa ya kifafa, ile mapooza ilikuwa ndani ya Naaman, iligeuka ikaingia ndani ya Gehazi. Elisha kama amemngojea kwa mlima, akamwambia, wewe enda ujitupe mara 7 kwa maji Siloamu, ujitupe kwa maji Siloamu mara 7 ndio ukuje. Akauliza, kwani kule kwetu hakuna maji mzuri, nini nijitupe kwa hii maji chafu? Mimi nifikiria mtu wa Mungu atapitisha tu mkono na niambie basi nimepona na upone. Akasema mimi sitaki, mimi narudi nyumbani kwetu. Akasema sitaki, narudi kwetu. Akaambiwa na mtumishi wake, kama huyu bwana angekwambia utoe kitu kingine ya maana, si ungetoa? Lakini kujitupa tu kwa maji mara 7 na urudi ukiwa sawa, kuna lipi ngumu? Akaenda. Maandiko yanasema kwamba alipojitupa ndani ya ile maji mara 7, ngozi yake karudi hivi ikakuwa nyororo, akawa kama mtoto. Akarudi akiwa amepona. Lakini alichukua ile sadaka, alibaki na ukoma. Akapata Elisha kwa mlima, akaombea Naaman, akarudi akiwa salama, akarudi kwao. Na ilikuwa mbali. Akapanda punda akaenda mwendo wa siku ngapi? 3 days. Akipanda akaenda. So weza jiuliza swali, kwani Nairobi hakuna milima? Bwana Yesu atukuzwe. Weza jiuliza swali, kwani nimeletwa hapa kwa msituni, kwani kuna nini hapa kwa msituni? Lakini hapa matajiri wanasimamishanga gari zao pale, wanakuja hapa kuja kumlilia Mungu. So mahali hapa nakwambia mama, vile umeweka imani yako hivi, nimeona umeweka imani, hautatoka hapa bure. Ukitoka hapa bure, Elisha ni muongo.
Amen.
Mungu wa Elisha ni muongo. Hapa huwezi toka bure. Na mambo yote ambayo umekuwa ukiyaona yasikilie ukiyatoka, kwa maana devil hataki.
Amen.
Lakini lazima tushinde. Lazima tushinde. Mimi nimedeal na wendawazimu, uliza atakwambia hapa kwa mlima. Nafunga hapa, tunakaa, tunarudi. Ni hapa mahali huyu sijui kama niliwaambia, niliko na gari mimi.
Nilipokea kuleta mwendazimu hapa na mwenye kanza MCA ambaye amesimama saizi ni nani? Amesimama Kakamega County, Mheshimiwa Egunza. Nafikiri amesimama pale panaitwa, kuna mahali panaitwa hapa nini? Kuna jina hapa nakuambia. Amesimama hapo Mheshimiwa Egunza alikuja hapa na akapona. Walimu walikuja hapa na wakapona. So mahali hapa vile umeweka imani yako, ndio maana ibidi ni upande ile mlima, vile upande ile mlima, ukishuka ambia Mungu nimeacha ile huko. Vile umelipa hiyo gharama, hata mchawi kufuata lazima alipe hii gharama ya kufikia. Lazima, unajua jamaa, unapofanya step kwa maombi, mchawi kitambaa kuja kuweza kuangushe, lazima agaramike zile gharama. Ndio maana tumekuja mahali hapa, tumenyeshewa, ni gharama tumelipa. Kitambo mchawi akuje, my brother, ndiye akuja anyeshewe, nafikiri atakubali. Anasema huyo mtu amenishinda, acha aende. Maana lazima alipe hii process ndiye akufikie. Lazima apande mlima kama hii ndiye akufikie. Lazima achome ile feni umetoka Nairobi umefika hapa. Blue, umeacha kibanda yako. Umeacha kila kitu chote. Naomba tushikie mtoto wako imani. Aliyefanya mimi nahubiri hapa yule mama ambaye amekula chakula kwake ule. Mahali amelala kwake ule. Ni yule mama. Mimi nilikuwa mlevi, hata afadhali huyu. Nilikuwa jambazi na bunduki, afadhali huyu. Lakini mama yangu mzazi alichoka na kanishikia hivi imani. So hii mimi ndio nakuja kuombea na kuwa mtumishi. So ni wewe tu ndio unaelewa uchungu hapa kwa mlima. Tunapokuja hapa kesho kutembea. Si tuombe, nisiweke na baridi hapa sana, tutarudi hapa tena kesho. Chukua nafasi tu moja. Tunapoimba tuimbo naamini Mungu, alafu ambia tu Mungu, mizigo yangu nimeiacha. Na Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini, naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini, naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Naamini Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda mimi anaweza. Ambia tu Mungu jambo la uchungu, mwambie Bwana, nimeteseka yangu yote, si leo ifike mwisho. Bwana, nimebandikwa majina na kudharauliwa na kukuwa mtumwa, si leo ifike mwisho. Ninaishi katika maisha ambayo haieleweki, leo ifike mwisho. Nitachanganyikiwa mpaka lini? Nitakopa mpaka lini? Nitaishi kwa madawa mpaka lini? Ambia Bwana, simama komesha magonjwa, maana wewe ndio umeumba mwili wangu. Nimeona jinsi ulivyotengeneza hizi mawe Bwana. Hakuna jambo ambalo linakushinda, hakuna jambo lililo ligumu Bwana. Yote ni kazi ya mikono yako. Waponye watoto wako, wape uzima na uhai, tena wapiganie, watoe katika mikono ya ule mwovu, ule adui, wapate kuweka huru mfalme, wakapate kuongoza. Waambie roho ya kunyenyekea, waambie roho ya kunyenyekea miguuni pako, roho ya kuabudu na kutukuza Mungu wangu, maana wewe ndio mfalme na wewe ndio Bwana na hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Asante mfalme, asante Mungu wetu uliye hai, asante Bwana wa majeshi, asante Mungu wangu uliye hai, Bwana Yesu na Mungu wangu. Uhimidiwe na utukuzwe Baba. Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu namna kama wewe Bwana, na kujawahi kwako na Mungu kama wewe Yesu. Kuna miungu mingi duniani, lakini hata jiwe kama hili, hizo miungu hazijaiumba. Yote ni kazi ya mikono yako, leo imethibitika wewe ndiye Mungu mkuu na hakuna Mungu mwingine kama Yesu, na hakutawahi kuwa na Mungu kama mfalme. Bwana, tukufananishe na nini? Maana wewe ni Mungu mkuu zaidi Bwana, vyote umeviumba wewe, katika chini ya mlima huu na juu ya mlima huu, yote ni kazi ya mikono yako. Baba yangu, nimepona na tumeamini ya kwamba Bwana yote imefanyika kwa jina lako.
Kumbe hakuna jambo ambalo liwezi kwetu, kumbe hakuna jambo ligumu kwako Baba. Tunasema ni asante Yesu, maana umetuchora viganjani mwako, umetuchora katika viganja vyako. Hesabu ya nywele yetu unaijua Bwana. Wewe ni mtetezi, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni njia na ukweli pamoja na uzima Bwana. Asante Mungu wetu uliye hai, na ni kwako Yesu nakushukuru hata nimeamini. Amen. Nina himizo moja before hawa vijana watoke hapa, before Maxwell pamoja na huyu. God atakupa gari lako na Mungu atakupa kazi yako. Zidi kunyenyekea tu chini ya huyu mafuta. Maana huyu unapomwona muulize, ikifikanga mahali mimi umgeuka hata sijonga mimi umgeuka na huwa anajua. Nataka kuongea na huyu. Sasa tumefika. Mimi sasa si ndugu. Sasa nitachukua ushukani wangu wa uchungaji kuanzia leo. Ile mchezo tulikuwa tunacheza sasa no. Sasa leo utafanya vile mimi nataka. Sasa sio vile unataka sasa. Vile mimi nataka, vile mimi nataka. Maana nikwambie jambo moja. Siwezi toa huyu mama kwa kibanda. Akuja na arudi bure. No. So I'm ready, mimi husema hivi, tutakosana kwa muda kidogo, lakini after mwezi tukasema unaona kale kamtu kanavaa suti kale. Kale kamtu nje kalinisaidia. Lakini I'm ready tukosane kwa muda kidogo, lakini very soon utakuwa unaimba unasema unaona ule mtu. Maana yule mtu anakupombeleza hakupendi. Yule mtu ambaye anakupombeleza hakupendi. Lakini yule mtu ambaye anakuwa mkali anakupenda. Sawa. Sasa nimerudisha sura ya pasta ile ya ndugu tumetoa. Sasa wewe utapona hapa na wewe ukiwa salama. Si ni sawa? Sasa kubali tukosane tu kidogo, lakini utanunulia suti, utanunulia gari. Sawa. Kubali tu kwa hii muda kidogo tukosane, lakini kesho utanibaia gari. Tuamini. Bwana wangu na Mungu, sina mikononi mwako, mfalme wangu na Mungu wa majeshi, utampa moyo wake mfalme wangu. Na Bwana nakamili mama ambaye ni ya mtumishi wako mwimbaji, utampa moyo wake. Na kamili Bwana mtumishi wako ambaye ni mtoto unayemjua, kabla hata dunia haijamjua Yesu ulimjua, hata kabla mama yake hajamjua ulimjua, ambaye Bwana kwa jina lake la uimbaji Bwana anaitwa Mjomba. Mfalme Yesu, usiruhusu madhabahu inuke kwake tena. Usiruhusu madhabahu wale watu ambayo walikuwa Bwana Yesu, wale watu ambayo wanaishi katika ile mji ya Mathare, wanayejaribu kutuma roho za uharibifu na falme za giza, wanayemuita katika madhabahu zao. Bwana Yesu, ninaamrisha kila madhabahu na ikuachilie kuanzia haya masaa, na ikuachilie kuanzia masaa. Nyinyi ambao mnamuita katika mitungi zenu za kiuchawi, mnayeharibu watoto wa watu katika maeneo hayo, akili zake natia toka, achilia mawazo, toka mnayemuitia katika mitungi, pasuka hizo mitungi, mnayechanganya akili yake, toka mnayeka hasira kwake, toka hasira ya ufalme wa giza, toka usi wako. Mlimteka nyara, maana mlijua nyota yake. Vunjika roho za Farao kuwa wamama wachawi, toka na wale wanajifanya ya kwamba Bwana ni wa marafiki, pamoja na mjitenge na kila roho, pamoja falme za giza mwachilia, toka roho za kuzimu zikuachilia, toka kila wanayeita jina lako, nimebadilisha jina lako na uitwe Petro kuanzia leo, maana juu yako akasema Yesu atajua hii mwamba Kefa, juu ya huu mwamba ambaye ni Kefa atajenga kanisa lake, na malango ya kuzimu haitaweza kuishinda. Pokea neema ukahubiri injili kwa mataifa zote, maana wewe ndio mzaliwa wa kwanza. Toka upingamizi kwa jina la Yesu. Toka roho ya upingamizi kwa jina la Yesu. Toka maagano ya baba zake. Toka madhabahu na laana ya baba. Toka mizimu ya babu. Toka watu ambao kuwa waimbaji. Toka madhabahu ambayo inamuita. Piga kuwa Freemason Illuminati. Pasua vio zenu msimuone tena. Pasua magari yenu msimuone tena. Toka roho ambayo unataka kumvaa kwa jina la Yesu. Nimekupa roho mpya, nenda ukaimbe. Pokea roho ya kunyenyekea. Pokea roho wa Yesu akuingie. Pokea Yesu wa Nazareti. Pokea Mungu awe mwamba na mwokozi wa maisha yako. Kuanzia leo Yesu amerudisha ufahamu. Ninaachilia uzima kwenye kifua. Njoo Esther. Nataka ushikilie kifua cha mama huyu. Na unapotamka jambo, Baba yangu ni kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wewe pepo uliyekuwa umefanya makao kwake, unabaki hapa. Utana neno, unarudi katika.
Mimi nina mamlaka na nina nguvu ya kutoa, na nimepika magonjwa ya kifua, pika roho ya umasikini ya kumeza dawa, pesa inaishia kwa madawa, pika uhai wake unarudi leo, pika roho ya mauti enda kuzimu, pika roho ya mauti enda kuzimu na Yesu, pika roho ya mauti enda kuzimu na Yesu, pika roho ya mauti, achilia mifupa na mishipa, pika, achilia viungo vyote, pika pressure, sijui ulcer, pika uvamizi wako huyu ana magonjwa, pika hii si nyumba ya magonjwa, pika rudi kwa ufalme wako, hii si nyumba ya magonjwa, pika hii si nyumba ya magonjwa, pika hii si nyumba ya magonjwa. Ni kwa jina la Yesu, mifupa pata uhai, mishipa na kila kiungo pata uhai na Yesu. Pokea ukombozi na uhai, pokea ukombozi na uhai, pokea ukombozi na uhai, pokea kifua ukombozi na uhai, pokea miguu uhai, pokea na upone, hakuna kupumua tena. Nimekurudishia Yesu mwenye uzima, nimemtoa yule ambaye alikuwa anakutesa. Baba yangu, kwa jina lako Yesu, nimemponya jina lako Yesu. Nenda, hauna magonjwa, umepona magonjwa yako yote. Nenda umtukuze Mungu wako. You are free. Baba yangu, ninapenda mfalme umpe haja moyo wake. Nakupa moyo mpya. Umeteseka ya kutosha, umestruggle ya kutosha. Leo hivi nimekufungua kwa jina la Yesu. Enda ukapate kile unakihitaji. Nenda ukapate kile ambacho unakihitaji. Nenda ukaongoze familia yenu. Nenda, wewe pia ni kiongozi. Pokea neema na uwezo wa Mungu. Wewe pokea neema ya Mungu. Nenda na Mungu akubariki. You are free. Ulikuwa unataka ile madhabahu tutaivunjia hapa makanisani. Sawa, tutaivunjia kanisani kesho, tukuje tumalizie hapo mlimani. God bless you. Bwana Yesu ni MCA. Na naomba iwe ni ukumbusho katika mlima huu. Bwana amejitoa, amenyeshewa, ametoa magari zake kwa sababu kutoka Nairobi ili tuwakuje katika mlima huu. Yesu asiwe sawasawa na MCA wa dunia hii. Wale ambao wanaenda kwa madhabahu ya mashetani wanakaa makaburini siku tatu, wanatoa kafara za watu. Bwana Yesu, yeyote atatoa kafara kumwangusha, hiyo kafara usiku itamuua kwa ajili yako Yesu. Toka kila falme, pamoja kila madhabahu, pamoja kila uchawi, pamoja kila mizimu, pamoja roho ya failure, pamoja roho ya upingamizi, pamoja ndoto mbaya, pamoja vioo zao, pamoja kila madhabahu, kwa nguvu za Yesu ninakuwekelea mikono zote kukupa kibali na mbingu zikukubali. Nenda ukaongoze popote utaenda, utapendwa na watu, na enda ukawatumikie kwa uaminifu ya Yesu Nazareti. Kutoka katika mlima huu umepata uongozi. Vile mawaini 12 katika mlima huu ndivyo utakuwa. Vile jiwe hili ni ngumu kuliondoa mahali hapa, itakuwa ni vigumu mtu wa giza wa madhabahu ya giza kukuondoa. Itakuwa ni ngumu Freemason au Illuminati kuondoa. Popote utaenda, kila ufalme itaanguka chini na utakuwa juu ya ufalme wote, na kuvalisha kofia ya kiufalme katika ulimwengu wa kiroho. Nenda ukaongoze, nenda hata kinywa chako unaponena ukaongoze, nenda ukaongoze watu, uende mataifa zote. Kibali, heshima na ikushuke juu yako, na mbingu zikukubali, na kafara zako zikubalike mbele za Mungu. Lakini na nchi ya Nagenga Ward ikukubali, Nagenga ona kuongelesha, umkubali kuanzia leo katika jina la Yesu Nazareti. Pokea neema, pokea kibali, pokea ushindi na uende ukaongoze kuanzia leo. Usiogope chochote, maana Mungu ameenda pamoja na wewe. Mimi nimekupa Yesu Kristo, nenda ukapate kuongoza kwa Yesu Kristo na kuamini. Go ukaongoze. Amen. Ninamwombea Bwana Yesu Esther. Bwana Yesu, mpe neema ya kukuwa mama ya kulea watoto wengi. Ondoa hasira na wote wanayempiga vita utakuwa adui ya maadui wake, lakini Bwana mpe roho ya kustahimili na kushinda kila jaribio, na umpe ufahamu. Mpe roho unyenyekevu, na Bwana umtetee na wazazi wake wote pamoja na familia yake. Nakataa roho za giza. Pika kila roho ya upingamizi juu ya maisha yako. Pika watu ambao kuoleka. Pika falme za giza ikuachie wewe na mnako. Pamoja kila madhabahu na mizimu ikuachie.
Toeka roho ya upingamizi, pokea neema, pokea kibali. Nenda ukaongoze kanisa, nenda ukanene wewe mchungaji. Kwa Yesu nashukuru na kuamini rafiki. Amen. Bwana Yesu, nataka niseme ni asante kwa ajili ya mahali hapa. Tunaposhuka katika mlima huu, tumeacha mizigo yetu mahali hapa, mizigo zote tunapoenda pamoja na sisi Yesu. Barabarani pamoja na sisi, zile magari mikono mwako, hata Juni pamoja na mtoto, na kemea kila magana, kemea kila mizimu. Yesu mbariki kwa uimbaji wake pamoja na mume wake, wabariki mfalme katika kazi ambayo anasimama baba yangu ya kusimama kwa sababu kuongoza nchi yetu, wa pamoja nao kwa kazi yao na huduma yao mikononi mwako, mikono yao mikononi mwako mfalme. Enda ukabariki Bwana hata TV yao, bariki hata station yao yote Bwana, bariki magari zao Bwana Yesu, bariki watokapo endapo Bwana Yesu, pamoja na uzao wao, hata wote walio Mombasa Bwana mikononi mwako, hata Bwana Yesu, hata Nela mikononi mwako, hata pamoja wazazi wao walio Kisii, walio popote, hata kina Juni wote mikononi mwako Bwana. Baraka na amani pamoja na mfalme vile wamejitolea Yesu, na kushukuru maana Baba wamegharamika, na wewe pia utagharamika kwa sababu ya maisha yao. Kwa Yesu nashukuru na kuamini.
Amen.
Amen. Yesu abariki sana.
Amen.
God bless you.